95, sheria ya kanuni za maadili ya viongozi wa umma sura 398. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia hasa kwenye sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95. Na la kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuipongeza sana hii mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Tulikuwa tatizo la dawa za kulevya hapa nchini lilikuwa kubwa sana. Kabla ya hizi hatua madhubuti hazijaanza kuchukuliwa, tatizo hili lilikuwa ni kubwa. Watu vijana wetu walipata matatizo makubwa. Uingizaji wa dawa za kulevya kutoka nje ya nchi ulikuwa ni mkubwa, usambazaji wa dawa za kulevya ndani ya nchi ulikuwa ni mkubwa, matumizi ya dawa za kulevya ndani ya nchi ulikuwa ni mkubwa. Taasisi yetu hii, mamlaka yetu hii imefanya kazi nzuri sana. Mpaka leo hii tumeingia kwenye rekodi ya dunia kati ya nchi ambazo zinapambana na madawa ya kulevya kikamilifu. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana katika taifa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pamoja na marekebisho haya yanayoletwa, lakini ukweli ni kwamba tumepiga hatua kubwa na tumedhibiti kwa kiwango kikubwa swala la madawa ya kulevya hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nikienda ile ibara ya 13 ambayo inapendekeza ibara ya 13 katika kifungu kipya cha 32(4) na kifungu kipya cha 32 kifungu kidogo cha 5 ambako yanawekwa masharti ya kuanzisha mahabusu, mamlaka iwe na mahabusu zake, lakini pia iwe na uwezo wa kuweka watuhumiwa kizuizini. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni muhimu sana likafanyika kwa umakini mkubwa sana. Moja, ulazima huu wa mamlaka iwe na mahabusu zake. Mimi sina tatizo na marekebisho mengine, wakamate, wachunguze, wafanye, sina tatizo. Lakini unapotaka kuanzisha mahabusu zako kwa ajili ya nini? Yaani ule ulazima wa mpaka kuanzisha mahabusu zako kwa ajili ya nini? Kwa sababu kama kuna kitu special tunakitaka kwenye mahabusu zilizoko sasa hivi ambazo ziko chini ya polisi, mahabusu ambazo zipo sasa hivi ambazo ziko chini ya magereza, tuna uwezo wa kufanya marekebisho zika accommodate yale mahitaji ya mamlaka badala ya kujenga mahabusu zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la kutunza mahabusu limekabidhiwa jeshi la polisi, wamekabidhiwa jeshi la magereza. Leo tena tunataka kuwakabidhi na watu wa mamlaka na wenyewe wawe na jukumu tena la kutunza mahabusu. Na hawa mahabusu na wenyewe wana utaratibu wake wa namna ya kuwekwa, wa namna ya kutunzwa. Sasa kama kila mtu atakuwa na jukumu la kutunza mahabusu itakuwaje? Lakini pia tunaweza hata kuingia kwenye mkanganyiko mkubwa hata namna ya kushughulika na hizi kesi, kwa maana ya DPP, DCI, lakini na mahakama zenyewe, na namna ya ushahidi huo tunaozungumza, maana ya ushahidi huo tunaozungumza, lakini na hata namna ya upelelezi tunaoenda kufanya. Kama hawa tunaenda kuwapa jukumu tena na wenyewe wakae tena na mahabusu badala ya kwenda kupeleka kwenye taasisi ambazo zilishapewa jukumu hilo kulifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna abuses nyingi. Msimamizi anapopewa jukumu la mpaka kukaa na mtuhumiwa, na abuses hizo zinaweza kufanyika kwa sababu checks and balance itakosekana. Wako watu hapa wataenda kushinikizwa hata kulazimishwa kukiri, kwa sababu ni huyu msimamizi ndiye anayesimamia, na ushahidi huu tunao. Zipo mamlaka ambayo tulizipa jukumu hata la kutunza tu, ya kutunza vielelelezo au ya kutunza ushahidi mahakamani. Mfano ni TAWA. Tuliwapa jukumu hapa la kutunza vielelezo, ya kutunza ushahidi mahakamani, wakakaa na mifugo ya wafugaji. Mifugo hiyo yote ilikufa mikononi mwao kwa kutelekezwa bila kupewa dawa, kwa kutelekezwa bila kupewa malisho. Tatizo la msimamizi anapopewa abuses nani na abuses atakapozifanya nani atamsimamia? Italeta changamoto kubwa. Mwaka 2009 kama sikosei, wakati tunatunga sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, kikaweka kifungu kile kinachomruhusu afisa wa wanyamapori kumshuti raia yeyote anayepatikana kwenye eneo lililohifadhiwa akiwa hata anakimbia kukamatwa, wakaruhusiwa kukamata. Ikapita hapa tukaambiwa haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Tumeenda kwenye utekelezaji, wananchi wengi wameuawa kwa kupigwa risasi. Tumeenda kwenye utekelezaji, wanyama wengi wameuawa, mifugo imeuawa kwa kupigwa risasi, abuses zilizopitiliza. Leo hili bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, leo hili bunge lako linataka tena kupelekwa kwenye sheria hizi hizi. Linataka kupelekwa kwenye sheria za aina hiyo. Ziende zikafanyike tena abuses hizi. Watu wakamatwe, unasingiziwa, unatajwa Mpina, wewe unahusika na madawa ya kulevya, unaenda kushinikizwa kule, unapigwa, unalazimishwa saini hapa. Zile abuses hizo nani anaenda kuzisimamia? Na kwa nini kama taifa tutunge sheria za namna hiyo? Lakini kama hiyo haitoshi, tunazo taasisi ngapi zinazohusika na usimamizi? Mheshimiwa Spika, leo hii TAWA nao watakuja wanashughulika na majangili, na majangili na yenyewe ni kesi za kupangwa zinahusisha watu wengi, na wenyewe waanzishe mahabusu zao. Lakini PCCB wanakamata watu wengi wa makosa mbalimbali na yenyewe yana mtandao mrefu sana, rushwa, ufisadi na mambo mengine, na wenyewe waje watuombe hapa, wanahitaji wajenge mahabusu. Lakini tuna wahamiaji wanadili na biashara mbaya sana ya binadamu, biashara haramu. Hawa nao watuombe tujenge mahabusu, itakuwaje? Lakini wizara ya uvuvi na wenyewe wanaohusika na mambo ya uvuvi haramu na wenyewe waje watuombe wakajenge mahabusu ya wavuvi haramu. Nchi hii patajengwa mahabusu kila sehemu, itakuwa ni nchi gani? Itakuwa ni nchi gani? Leo hili kama leo bunge linakubalia mamlaka ya dawa za kulevya kujenga mahabusu, mamlaka zingine zikija kutuomba tutafanya nini? Kwa hiyo nchi itajengwa mahabusu kila sehemu, kila mtu atakuwa mtunzaji wa mahabusu. Hatuwezi kujenga, hatuwezi kupiga hatua kwa utaratibu huo. Lakini la nne, Mheshimiwa Spika, ni swala la rasilimali fedha. Mpaka leo hii hatujakamilisha kujenga magereza kila wilaya. Kuna baadhi ya wilaya wanabeba mahabusu kupeleka wilaya nyingine. Mpaka leo hii kuna wilaya ambazo mahabusu wanabebwa na kupelekwa magereza za wilaya jirani. Leo hii tunataka kwenda kulikomiti taifa likajenge mahabusu za mamlaka za dawa za kulevya ambazo sisi zitajengwa na zenyewe kila wilaya, ambazo na zenyewe sisi zinaenda kujengwa kila mkoa. Hizo mamlaka, hizo mahabusu, hizo fedha tunazitoa wapi? Kama leo hii tumeshindwa kukamilisha ujenzi wa magereza kila wilaya, hii ujenzi wa mahabusu za mamlaka ya dawa za kulevya, hizo fedha tunazitoa wapi? Tuna changamoto kubwa ya fedha za kupatikana kujenga hayo mahabusu, lakini kama fedha hiyo ndogo tunayo, kwa nini tusiende kufanya ukarabati wa zile mahabusu zilizoko magereza na zile zilizoko polisi,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
na hata kama tunataka kufanya marekebisho madogo.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa George Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini pia nimpongeze mchangiaji kwa maelezo anayoendelea kuyatoa na mawazo yake hayo. Lakini nataka nimpe taarifa tu kwamba mahabusu wa madawa ya kulevya ni tofauti kabisa na mahabusu wengine. Dawa za kulevya zinasafirishwa kwa njia nyingi sana. Binadamu ana maarifa makubwa, lakini iko sayansi ya usafirishaji wa madawa ya kulevya ambayo unaweza ukute akayameza ndani ya tumbo na yakatakiwa kukaa kwenye tumbo lake mpaka baada ya muda fulani. Katika mazingira hayo ndiyo maana chombo hiki kinakuja na mawazo kwamba tupate muda wa kukaa na huyu mtu katika maeneo mahususi kusubiria endapo itatokea nini katika kuthibitisha kama anayo kweli tumboni au la. Na katika kufanya hivyo kuna facility maalum, kuna dawa maalum anazotakiwa kutumia na kuna utaalamu maalum. Hayo mambo hayawezi kufanyia kwenye vituo vyetu vya polisi. Na ndiyo maana serikali inakuja na mawazo ya baada ya research na changamoto kubwa. Nayeongea hapa Mheshimiwa Spika, nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, najua yanayotokea. Kwa hiyo kama tutakaa hapa kama serikali tunatetea wasafirishaji wa madawa ya kulevya, nadhani basi taifa linaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka nitoe taarifa tu kwamba hawa ni special crimes, lazima ziwe tackled kwa special means. Asante sana.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hiyo taarifa yake siipokei, na yeye kama waziri alikuwa na nafasi ya kuja kuchangia, angezungumza hayo anayoyasema, na serikali wajipange vizuri kusikiliza wabunge wanasema nini. Mimi narudia kusema Narudia kusema kwamba unaposema kwamba polisi hawawezi kuhendo haya mambo, leo hii tumepambana na madawa ya kulevya kwa muda gani? Hatua hizi tulizozifikia tumezifikiaje leo? Kama leo polisi wanazungumzwa hawezi kuhendo mtuhumiwa wa dawa za kulevya, na kama leo mamlaka ya polisi inaonekana kwamba haina uwezo wa kuhendo madawa ya watuhumiwa wa dawa za kulevya, na kama unataka facilities, special facilities, hizo special facilities, kwa sababu fedha yote ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizo facilities haziwezi kujengwa polisi, hizo facilities haziwezi kujengwa magereza. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa hata tunachokizungumza. Na hawa watuhumiwa wa dawa za kulevya wanakamatwa leo kila sehemu ya nchi. Unaenda kujenga leo wilaya nzima, unaenda kujenga mahabusu kila wilaya, unazo hizo fedha.